Samia mitano tena. Oye! Mbunge oye! Diwani oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama. Ndugu diwani na wenye viti wa vijiji, tumekuwa tunatafsiriwa vibaya kwenye hili. Naomba tu nitoe ufafanuzi mdogo. Chama cha Mapinduzi huwa kinapokuja kwa wananchi kinakuja na kitabu kinaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi, si ndio?
Ndio.
Ambayo ilani ile inatakiwa kutekelezwa nchi nzima. Nchi kubwa kama Tanzania yenye kilomita za mraba 945,000. Tukisema wote tumsubirie Samia aje kutatua changamoto mpaka huku chini, tutakuwa hatumtendei haki. Tukisema wote tusubirie mawaziri washuke mpaka huku chini, tutakuwa hatuwatendei haki. Kwa sisi kama vijana tumekuja na programu ya kushauri, sababu kushauri kunaweza kukapokelewa ama kusipokelewa, ila sisi kazi yetu tunakuwa tumemaliza. Programu hii ni ya kushauri, na hapa niseme yako maneno yanaenea, ndugu diwani na wanachama, kwamba unajua hawa vijana wamekuwa wanazungumza mambo ambayo inaonekana nyuma yao kuna watu. CCM oye!
Oye!
Niwahakikishie umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya vijijini, haya ambayo tumekuwa tunashauri ni utashi wetu, hatuna mtu nyuma. Hizi ziara tunazozifanya ni mipango yetu, hakuna mtu nyuma, asiwadanganye mtu. CCM oye!
Oye!
Kwa nini mmekuwa wagumu kuamini kwamba vijana wanaweza wakashauri vitu? Fungukeni, haya tunayoyasema ni mipango ya umoja wa vijana. Na niseme wazi, na wasaidizi wazuri kabisa. Kwa mnataka kwa wasaidizi hao na mimi mwenyekiti wake tuje na mawazo ya kupiga piga makofi? Hapana. Kwa sisi tunachokisema hapa tunashauri. Tunafanyeje? Tunashauri. Na wala msije mkasema hawa wametumwa, sijui wanamharibia fulani. Upokeeni tu kama ushauri, na tuaminini sisi ndio tunashauri kwa akili zetu. Unakuta kata kwa mfano, hatusemi kwamba watu wameshindwa, sisi tunashauriana. Unakuta kata kwa mfano ina maeneo ya kulima, CCM oye!
Oye.
Kijiji kina maeneo ya kulima, alafu ndani ya kata hiyo ama kijiji hicho wapo vijana wamesoma. CCM oye!
Oye.
Kila wakiomba ajira hakuna, na changamoto ya ajira ni ya kidunia, si ndio?
Ndio.
Diwani akitusaidia tu kushirikiana wenye viti wake, tukapata eneo la ardhi, sio watu gawie, tukapata eneo la ardhi wakatusaidia, tukapata wadau wakatupa tu mbolea hata mifuko 50. Mimi naamini kuna wadau hapa wanapenda vijana wafanye kazi. Tukawakusanya hao vijana wakalima ndokanyi, wakalima karoti, hivi wakivuna wakapata hata 50,000 50,000 tu. Wakati wanasubiria ajira rasmi zile za kuomba serikalini, sisi tukawaanzishia kampango hako, wakawa wananufaika taratibu, wakapata hela ya sabuni. Sasa muda mwingine ukiongea haya unaonekana kama labda umetumwa hivi. Hakuna aliyetumwa, tunashauri. Hakuna aliyetumwa, tunashauri. Onesha sisi kama tumeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo wana mtu CCM oye!
Oye.
Tunaomba mtuamini. Haya tunayo ya shauri yanatoka kwenye vilindi vya nafsi zetu na kwenye uelewa wetu. Hakuna hiyo, hakuna sisi anayetuwezesha hapa. Akipita mtu huko akasema mimi unajua sisi UVCCM hawa ndio mimi nawasaidia, hakuna. Kwa sisi haya tunayasuka wenyewe, tunawashauri. CCM oye!
Oye.
CCM safi.
Safi.
Kwa nilikuwa naongea hilo, badala ya kusubiria serikali kuu, na sisi huku chini tuwe wabunifu.
Kama ambavyo mimi nilivyoona sasa vijana wangu wanalialia, vikao havina posho, sijui wanaviendesha bila maji, sijui wanafanyeje. Nimetoa mifano hapa diwani. Sasa tukiwa tunashauri, jamani, kubalini kwamba mambo yanabadilika. Jumuiya hii na yenyewe imekuja na mikakati yetu, tuipokee. CCM oye! Sasa hayo niliona nichomekee kidogo, lakini nitoe msimamo hapa, asijitokee mtu akajisifia akasema yuko nyuma ya haya tunayoongea au anatusaidia kwenye ziara. Hakuna hicho kitu, kwa sababu sisi tunajua tukiwa tunaombaomba mno tutashindwa kuagiza, si ndio? Hivi mtu akikupa hela unaweza ukamsema? Huwezi. Unaweza ukamshauri? Atakuita tu mara moja, sikupi tena hela, urudii tena kushauri. Kwa haya tunayoshauri yametoka kwenye vikao rasmi vya kamati ya utekelezaji. Wawakilishi wetu, ondokeni na hili, wala hatuliongei kwa ubaya. Twendeni tukaanze hata kidogo tu kuwawezesha vijana. Ni hatari kuwaacha vijana. Kwenye kila watu 10, 6 ni vijana. Sio mimi nazungumza, ni takwimu za sensa. CCM oye! Lakini hili pia tutawajengea mvuto kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa niliona niyaseme hayo, lakini haya mengine ni ziada. Kubwa lililotuleta hapa kwenu ni kuwaomba mujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura muda ukifika. Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo.
Viva vijana, viva!
Viva!
Nimesema vijana muwe mstari wa mbele kuhamasisha watu wajiandikishe kwenye daftari. Lakini muda wa uchaguzi utakapofika pia tuwe mbele kukomaa kuhakikisha chama hiki kinashinda. Na kwa nini kishinde? Nimetoa sababu kubwa zaidi. Chama hiki kimeonesha ubora kabisa wa kuliendesha taifa letu. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi.